Kimtogozi. Nataka nini kwani wewe hujui kujamba? Ila aibu.
Karibu sana. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zubeida.
Ni tukio gani ambalo utakuja kulisahau aliyokushawahi kukufanyia mwanaume wako ka feel so special?
Vipo vingi.
Kama vipi?
Yaani ni mtu wa kunipa mazawadi.
Zubeida, ni hela ngapi kubwa ya kwanza kuishika ukasema like this is my money?
50,000.
Mfano sasa hivi anatokea kijana mtanashati mwenye haiba ya kiume anakwambia anataka kukuoa, uko tayari au uliokuwa naye kwenye mahusiano unahisi anaenda kuwa mume wako?
Ah, akitokea nje na huyu ambaye nipo naye. Ah. Huyu nilokuwa naye.
Nguo gani ambayo ulinunua gharama, kila ukiangalia ile nguo unasema hela nilonunulia nguo bora hata ningefanya biashara au na mambo mengine?
Kuna nguo moja nilishona.
Kiasi gani?
Nilishona 200,000. Alafu sikupendeza, haikunikaa, nimeshonea vibaya. Ile hela bora ningefanya vitu vingine.
Kwa kila ukiangalia ile nguo unaona haiwezekani.
Yaani leo inaniuma.
Uko na mahusiano? Bila shaka pia uko na ex wako. Nataka kujua chanzo ilikuwa nini kuachana na yule ex wako. Tuhadisie kwa ufupi tu.
Ex wangu chanzo cha kuachana naye ni ex wake au maex zake ndio chanzo.
Ilikuwaje?
Ana deal nao sana. Mimi ninachoamini sehemu ukitoka kuachana sio uadui. Sawa, lakini kuna mipaka.
Ni kitu gani ex anaweza kukifanya ingali ukiwa uko single anaweza kurudi tena jimboni kwako?
Nikiwa namtaka au nimemchoka kabisa.
Vyovyote vile tuseme umemchoka lakini labda akifanya kitu hiki anaweza akarudi jimbo lake.
Sijui. Sina mpango.
Tumekupa nafasi ya kumuombea mabaya na kumuombea dua. Ungependa kumuombea kitu gani katika hivyo viwili ex wako?
Ah, namwombea tu dua afanikiwe zaidi na zaidi.
Kabla ya kutoka nyumbani kwako, mlango chako kikosi bei gani?
5,000.
5,000? Like serious 5,000 unaenda nayo wapi? Ndio wanatupiga.
5,000 sio kiwango hiko cha kusema natoka na milioni, uongo.
Sasa 5,000 unafika nayo wapi?
Unapofanya kazi.
Ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea shuleni kwenu ambalo hata ukikutana na schoolmate wako lazima uliongelee?
Lazima mcheke. Tukio hilo mimi niliwahi kupigana na mwanafunzi mwenzangu, alafu ni mkaka. Yule mkaka alikuwa amenizidi nguvu, watu wananiangalia tu. Baadaye mimi nikamfuata mwenzangu nikamwambia hapa ujumbe nitetee, nilikuwa nakufa bwana. Yaani kiki kutoka kibwani sana.
Ni chakula gani cha kwanza wewe kujifunza kupika?
Ugali.
Biashara aina gani unayofanya?
Nauza magauni na saluni pia Ubungo Riverside.
Okay, kwa mfano sasa hapa kuna wadau ambao wanaangalia interview hii wanataka kujua saluni ya Bi Dada. Umesema unaitwa Zubeda. Wanataka kufika, kuna wanawake wenzako wataangalia hii interview hapa. Wanataka kufika, watafikaje fikaje na mnapatikana vipi?
Kwanza tupo Ubungo Riverside. Cha pili njia rahisi, labda niwape namba zangu za simu. 0654 71 49 49.
Siku moja unatongoza na wanaume wangapi?
Wiki mtongozi.
Okay, ni tukio gani la aibu lishawahi kutokea tena hadharani?
Kujamba.
Ilikuwaje?
Dada limekaa akanichoka yule, unamjua Yusufu? Yule akashtukia mchezo. Akanikatanisha fanya mimi namwangalia sina habari ya nini unataka nini kwani wewe hujui kujamba? Ila aibu.
Ah, Zubeda.
Be.
Amini katika marafiki ambao tuliokuwa nao kuna marafiki tunaishi nao lakini tunawajua kama ni masnitch.
Yeah.
Je, wewe unao marafiki wa design hiyo?
Wapo.
Na usnitch gani ulishawahi kuufanya na ukaujua na still bado uko nao, na kwa nini uko nao mpaka sasa hivi?
Usnitch wa kunisema vibaya, kunipakazia maneno. Nimejua lakini nimebaki nao tu kinafiki.
Mbaya unayemjua na mbaya usiyemjua, bora yupi kwako?
Bora mbaya unayemjua.
Kwa nini?
Heri kitu ukijua unajua kuliko ukiwa ukijui, ni mbaya sana. Kwa sababu yule ambaye unamjua utaishi naye kwa akili. Kama umjui utazidi kumwamini, utazidi kumpa vitu vyako na matilio yako. Mwenzako anazagaza tu.
Pika chakula wewe mwenyewe pia kikakushinda kula.
Eh, mara nyingi inatokeaga.
Ilikuwaje?
Unakuta umejaza maji kwenye wali, unakuwa uji tena wa mchele sio bwabu, unashindwa kula.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kwenye simu yako hususan kwenye mitandao ya kijamii ukiwaga peke yako?
Napenda TikTok jamani. TikTok unanifurahisha sana sana sana.
Mitandao ya kijamii ina umuhimu gani kwenye kazi zako?
Ina umuhimu, naniletea wateja, mimi nauza magauni na saruni. Kwa hiyo ina umuhimu sana.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Mke wa kwanza, wa pili na watatu, wa nne, yani inamaanisha mume wako anaweza kumiliki wake wanne.
Kwa nini sio mimi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne? Eh, niwe mwenyewe, lakini najua wale wa hivyo watakuwepo.
Ah, Zubeda, unafanya kazi au upo tu nyumbani?
Mimi nafanya biashara.
Okay, katika biashara yako changamoto gani ambazo umeshawahi kuziface?
Changamoto kwenye biashara yangu, pale mteja anapotaka kupungua bei, alafu sasa hiyo bei ambayo yeye anasema ipo nayo ndio mimi bei ambayo nimenunulia vitu vangu. Changamoto, alafu mtu hutaki kumpoteza.
Okay, kwa hiyo unafanyaje? Unamuuzia?
Changamoto uongee naye hapo lisaa, umuelewesha, leo ingia kwenye 18.
Ni kitu gani unaweza ukafanya ili ulokuwa naye asije tena kuwa ex?
Wanaume kwa kweli hamtabiriki bro. Unaweza ukafanya kila kitu na bado tu akakumwaga. Cha kufanya wewe ni kumwomba Mungu tu. Kila siku unamuomba Mungu aendelee kukuwekea.
Ukienda klabu wewe ni yule mtu wa kutulia au ni yule mtu wa lazima wajue kama nipo?
Nipo. Nitulie. Nichie yangu ya bure. Ah, lazima wajue kama nipo. Lakini sio ile ila hapa tu. Ah, hiyo lazima. Siwezi kutulia. Yaani siwezi kutulia.
Sekunde kadhaa tu za kuambia watu wanaokutazama hapa mbele.
Kwanza nawapenda sana. Cha pili jamani, naomba support yenu. Naomba support yenu sana. Nauza magauni kama haya niliovaa, Zustara, na nasuka pia, naosha, yani nina saruni. Naomba mnisapoti sana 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 sana. Namba zangu za simu 0654 71 49 49. Huduma zetu zipo very cross.
Asante sana kwa maneno matatu ya mwisho ambayo yapo sasa hivi kwenye akili yako, uwaambie wanaokutazama.
Kwanza nawapenda. Nashukuru kwa kunitazama. Cha pili jamani, tupambane tutafute hela. Maisha sasa hivi ni money.